Guys, acheni niwaambie, nilipewa mapacha na rafiki yangu, mtu mwenye nilitrust, nikajengea mpaka wazazi wake, mtu mwenye nilikuwa nasema hatawahi kunidisappoint, kumbe at the end of the day, the guy was on a mission. Anitumie, anitupe. Mimi guys, acheni niwapee sasa life history yangu, ndio muache kunijudge. I'm suffering. But mimi mahali Mungu amenitoa na mahali naenda, najua atanipigania. Nitaweza guys. I'm struggling na mapacha wangu, sahii nateseka. How I wish, lakini mimi nasema Mungu ni asante kwa sababu ulinipea mapacha. Mimi before nilikuwa nataka mapacha na Mungu ndio alinipea. Sikizeni sasa niwapee story yangu vile ilikuwa. Hi my love. So guys, allow me to say enough is enough. Wacheni niwapee life history yangu ndio muachange kunijudge. Unaona guys, before niende Saudi kulikuwa hivi. I used to kulala chini. Kanyumba kalikuwa kama mabati. Guys, unaona nyumba ya mabati? Hey. We. Mimi nilikuwa naishi Kibera. Unaona Kibra huko ndani kwa mahali huwezi toka hata mahali yani hata sitakangi kukumbuka hiyo life. Before niende Saudi. Sikuwa na mattress, hata sikuwa na kula. Ni kama nilikuwa tu chokora. Yaani nilikuwa nateseka nyinyi. So, nilikuwa nimetafuta kazi, nimekosa. But kuna marafiki wangu, they walikuwa wana keep on checking on me. Like kuna mmoja alikuwa anaitwa Mama Grace, mwingine alikuwa anaitwa Mama Breden, mwingine alikuwa anaitwa Mama Mutheu. And they really stand up for me. Like walikuwa wanakuja kwa hiyo nyumba, sewage ndio hiyo inapita hapo. Mi nalala hapo, hata hakuna kulala. Juu hata kulala unachoka manze, unaona? So, mimi hata hakuna mtu aliniambia ati Saudi kunaendangwa na agent ama nini. Juu mimi, I was very sharp. Yaani mi nimesoma. Yaani nashukuru tu my parents because walinisomesha. Hey. Sasa, nikiwa tu katika pilka pilka zangu na za pale, mamangu alikuwa ananisupport bado akiwa home. That's why mnasikianga mimi kila saa nikitaja tu my mom. So, nikiwa pale, nikajiambia tu nichukue simu, niende kwa Google, niangalie how to travel to Saudi Arabia. Bear it in mind, unajua sasa nilipata kakazi kengine hapo guys, ka cyber. Nilipata kazi, mi nimesomea IT. So, kaenda nikapata hako ka job. Nikafanya fanya, nikafanya fanya, nikapata. Nikaanza kupata pata sasa class ikapanda kidogo. Nikaenda kwa nyumba ingine mzuri, na nikanunua mattress, nikaachilia chini, na nikanunua sufuria mbili, sahani moja, kikombe moja. Mi kutoka kitambo tu mi napenda tu kukaa upweke, like sipendangi kukaa na watu, unaona? Like I don't like associating with people. So, nikapata hako ka job, nikanunua simu. So nikiwa hapo juu natumia free wifi, na log in, naangalia vitu, naona vile wasichana wanauliwa Saudi, vile wasichana wanaoshanga nyoka, vile watu wanasemanga huko Saudi watu wanateswa. Nikasema, Mungu, hii mateso mi, juu hata hiyo time I think nilikuwa nalipwa 7K. But kwangu mimi ilikuwa mingi. So mimi nikasema, ai, afadhali niende Saudi, niende nikatesekee huko. Na guys, before niende Saudi, aki maombi inasaidianga. And that's why mimi sitakangi mtu akicheza na Mungu.
Before sasa, after kuangalia kwa nini, kwa Google how to travel to Gulf countries, nikaona sasa, nikasema oh, inakuanga hivi, acha nifanye hivi. Kwanza nilianza na LinkedIn, nikaenda my jobs, my career, my whatever. Nikaachana na hizo. Sasa nikarudi kwa au pair, nikaona ai, kwenda Germany unajisimamia kitu fulani, na mimi saa hizo sina hata pesa, nalipwa 7000 kwa cyber. So mi nikasema acha niende hii yenye ni ya free. Juu hata niliangalia mpaka Qatar, nikaangalia tena Dubai, eh? Qatar nikaona unalipia, Dubai unalipia, Kuwait unalipia, Jordan unalipia. Kaona Saudi Arabia mbona ni free. By the way, by that time kila kitu ilikuwa free. Passport, visa, ticket, training. Nikasema hey, hii deal inakaa vizuri. Juu kama training ni free haina shida, wacha. Na hata si kwa akili sijiambii when the deal is so sweet think twice. Sijiambii hivyo. Hii nikasema acha niachane na hii kazi ya cyber, nitafute hiyo. Manze nikatafuta hiyo job. Kaenda kwa Google how to get a traveling agency. Nikapata. Nilipata jamaa alikuwa anaitwa Hassan Rodney. Almotaita Recruitment Agency, something of that sort. But at that time alikuwa ameandikwa na Mkisii fulani hapo anaitwa Caleb. Hey, mimi nikachukua namba hapo nikampigia, tukapanga, akaniambia niko na miaka ngapi, akaniambia nilete sijui photocopy ya mamangu ya ID na ya dad, sijui mimi nikuje na birth certificate, nikuje na original ID yangu, nikuje na sijui certificate, birth certificate yangu kama wazazi hawako niende na title death certificate. Eish, nikasema eish, hapa ni kama Mungu amenionekania. So guys, nikakaa nikakusanya hizo vitu, nikakusanya hizo vitu. Sisemi kwa sababu kama naacha kazi, naendelea tu kufanya, naendelea. Time yenye nilipeleka hizo vitu, so nikaambiwa na huyo agent nafaa kuanza training next week. We. Sasa ikabidi niache kule na niache kama nimefunga nyumba yangu na kama nimelipa. So nikafunga ile nyumba, alafu nikaenda training, ilikuwa ya 2 weeks, sitawahi sahau. Nikamaliza training kama nimenyamaza. Sasa nikatoka training. Before niende training, nilikuwa nimeomba guys, niliomba. Nilikuwa na fast, nilikonda. Niliambia Mungu, aki Mungu nipee tu boss wazuri. I want to badilisha kwetu. Mimi ile kitu yenye ilikuwa inanipeleka Gulf guys is to only buy a car. Imagine. Na mamangu, my dad waishi maisha mazuri. Unaona? Aki mi nikaomba, nikaomba, nikaambia Mungu haki. Kama ni kwenda, kama nitaangukia pali pazuri, haki Mungu nionekanie. Na nikaomba, nikaomba. Maombi yangu ni kama ilisikika. Imagine after kumaliza hiyo training, visa yangu hata ilikuwa imekuja before nimalize training. In fact, nilitoka training, the next day naambiwa nijipange anytime I might be traveling. Nikaambiwa niende kwanza nikaite wazazi wangu. So huyo agent nilimdanganya, ambia mathe mimi naenda USA kazi ya nursing. Mi bado nimesomea nursing, nursing aid. So yani guys, sorry, nasema assistant nurse. So mimi nikaenda kuambia mathe nimepata kazi ya yenye nimesomea. We, mamangu akaniambia nisiende nikae hapa, atakuwa ananisupport juu yeye hajawahi kosa kunisupport. Nikalia, nikalia, nikalia. Eish. Sasa agent akaniambia mimi sitadanganya mamako akikuja. Mamangu vile alikuja aliambiwa naenda Saudi Arabia. My mom, do you know alifaint hapo mbele ya agent. Saa hizo visa ishakuja, hata ticket nasikia iko on process. Yani Ni mamangu aambiwe kesho wanisindikishe niende airport. Mamangu amefaint vile amesikia ni Saudi Arabia. Nikamwambia mama, aki mama, I have to go. Like I have suffered here in, niliambia mamangu enough is enough mama. Na mamangu akapona, akaamka, akaelezewa kila kitu na huyo agent, akaambiwa na agent, in case of anything mtoto wako nitamprotect by all means. Huyo agent alikuwa mzuri sana. Nikimwambia hivi, anainua simu anapiga huko kwa ofisi, nashughulikiwa haraka. So mi nikaenda. Kwenda, kuna watu walikuwa wanapelekwa kwa ofisi, wanachukuliwa huko na mabosses, wengine wanachukuliwa airport. So mimi nilichukuliwa airport, nikapelekwa kwa hiyo nyumba. Kwanza nikapitishwa mahali, nikabaiwa snacks kwa, na ujue nikiwa kwa gari, tukitoka airport ndio twende kwa hiyo nyumba, nilikuwa nimeomba. Unaona Baba yetu uliye mbinguni? Eish, nilikuwa naomba. Mpaka saa zingine nasahau, naomba kwa sauti, huyo driver ananiuliza, ananiambia kama niko mzuri hapa. Namwambia yeye, ni kama alikuwa anafikiria mimi ni wazimu. Unajua sasa niko kwa gari, nimechukuliwa airport, zile story nasikianga, unaenda kuuliwa, unaenda kuosha nyoka, unaenda kuosha maumbwa, unaenda kulala na kaguka. Sasa mimi akili yangu iko huko. Lakini nikaambia Mungu, kama wakati wangu umefika, wacha ufikie hapa. Hakuna shida, Mungu we uliniumba na ulikuwa unajua kifo yangu itafika siku kama hii. Wacha tu nipumzike. Aki niliomba. Nilikuwa naomba, naambia Mungu, aki Mungu, kifo yangu ulisema itafika leo na imefika kweli, imetimia. Sasa naenda kufanyiwa hivyo, hizo vitu zote, sasa naenda mateso. Yaani nilisema maneno. So nikaenda nikapelekwa, nikapata tutoto tuwili tulikuwa tweupe, mama ni mweupe, baba ni mweupe, wananiongelesha broken English. Kwanza, before everything, after sasa nimefika kwa hiyo nyumba, nimepelekwa na dere, nikafika kwa hiyo nyumba, niliambiwa niende bafu. So nikaenda kuoga before everything. Ndio sasa wakaanza kuniongelesha, wananionyesha hivi, wananionyesha hivi. Nikajua hapa usiku tukilala ndio nitajua. Na huko kuna kuanga na confusion. Jua watu usiku hawalalangi. Sasa usiku yao ndio unaonanga watu wameenda shopping, watu wameenda kwa bahari, watu wameenda kutembea, watu wameenda evening walk, na ni usiku. Juu mchana yote kuna kuanga na jua sana. So mimi nikasema kwani huku kunaenda aje? In fact masaa ilikuwa inani confuse. So mimi nilikuwa nimetoka Kenya na simu ingine. Simu ingine hapo ilikuwa Bonoko. So nikawaambia, sikuwaambia by the way, ni wao waliniuliza kama niko na simu, nikawaambia wakachukua, wakaniwekea wifi, wakaniambia ni sasa ni hiyo kesho. Akaniambia nipige simu nyumbani niambie watu wetu nilifika salama. Mimi sijui vile hakuna mtu wetu ako na nini, ako na wifi, mamangu ndio anajua peke yangu nilienda. So nikawaambia mamangu anatumianga simu dogo, wakanipea yao, wakaniuliza namba, nikawapea namba ya mamangu, ndio nikaambia mamangu. Mamangu akaniambia kuko aje, nikamwambia kuko poa mama. Juu kama watu wamekupea wifi, umefika, umeambiwa uoge, kama ulikuwa unanuka, unaona? So mimi nikaenda, nikajitayarisha, nikazoea, nikaonyeshwa kazi. Hao watu wakakuwa wazuri, wakakuwa wazuri. Na hivyo ndio nilimaliza miaka 2. Hivyo ndio nilimaliza miaka 2. Na ile kitu yenye nilikuwa nimeomba guys, haikutimia. Niliwaambia nilikuwa nimeomba Mungu anibariki na gari na wazazi wangu waishi tu vizuri. Sasa pesa za kwanza nilikuwa natumia mam, namwambia mam fanya hivi, fanya hivi, mama hapo kama kuna kashamba fanya hivi. So pesa yangu ya kwanza nikanunulia mamangu kashamba kadogo kalikuwa kakupanda maboga hapo kuna maji. Ni neighbor wetu alikuwa na mgonjwa hosi, so alikuwa anataka pesa, akaenda kaongelesha madhe.
Nikanunua kwa kashamba. So mamangu hata sahii anakulanga hapo, anapandanga maboga, anauza. So madhe ana vile nilikuwa huko nikimtumia pesa, badala afanye vile nimemwambia, yeye anafanya vitu zake. Unapata hizo pesa zimemultiply, zimedouble. Like mamangu alikuwa na invest pesa zangu zinakuwa mingi. Unaona? So by the time nakuja huku home, pesa zangu mimi zenye nilitoka nazo sasa Gulf na zenye nilikuwa nimeweka bank, sijui ziliisha aje by the way. Na hiyo ni contract ya kwanza. So mimi sikuwa najua nikiwa Gulf, nikiwa Saudi, bado juu nilikuwa na ile akili ya nataka gari at the end of this contract. So nilikuwa naona, yani ukifungua tu Facebook unapatana na pages za magari, magari, magari. So nikaenda Google tena, nikaangalia magari hapo, nikaangalia, eish, kaona gari ni za huku 1 million, 1 million, na hiyo contract moja ndio nimalize miaka 2, nafaa kulipwa pesa ngapi? Nafaa kulipwa almost half a million, ikienda sana 600K. Eish, nikauliza kai fafa, 1 million nitatoa wapi na nataka gari? So vile nilienda home, mimi pesa ikaisha, sijui iliisha aje, but vitu zenye mamangu alikuwa ameniinvestia ziko hapo. So nikaambia madhe, juu umeniinvestia, sasa siuache nirudi tena niongezee pesa ya gari. Si nikarudi. Nikafanya kazi, nikafanya kazi. Sistangu alikuwa shule bado. Sasa ako form 4. Nikafanya shule, nikafanya job, nikafanya job, nikiweka pesa, nikiweka pesa, zikatosha. Sasa vile zilitosha, tukakosana na madamu wangu. Juu watoto walikuwa wananipenda sana. Kumbukeni niliwaambia hao watoto walikuwa wa first wife, na first wife akakosana na boss wangu, so akadivorce, lakini akaacha watoto mapacha wawili. So akawaacha, walikuwa wadogo at that time, ni kama walikuwa miaka 6 hivi. So hao watoto wakanipenda, wakachukia huyo mama. So hao watoto ukapata mabrothers za mzee, masisters za mzee wananiletea nini? Mazawadi. Mama ya mzee ananipea mazawadi. Watoto wakienda kuvisit mama yao, watoto wanapewa mazawadi, wananiletea na kuja kufanya nini? Na kuja yani wananiletea mazawadi. Ukapata huyo mama ananionea wivu. Aish. Ikafika wakati akaanza kuniambia niende kwetu, sijui nini, anitaki, sijui nanuka, sijui what, sijui kazi. Na tumekaa na yeye miaka 4. Si mnajua nilienda contract ya kwanza ikaisha, nikarudi tena kwa the same house, nikaendelea na job. Hey, mama akanichukia, akanichukia, but alikuwa ananichukia, but hakuwa ananionyesha. So akakuja akaanza kunionyesha. Eish, ukapata ananitumia nini? Ananitumia maaudio mbaya. Ai, nikasema acha mimi nidanganye mzee kuna kitu ime happen home, niende. Hata miaka 2 haikuwa imeisha, but ilikuwa almost. Nikafika nyumbani. Fika nyumbani, zile pesa nilikuwa nimeweka kwa bank. Nikasema hizo pesa hata nikuwe na shida aje, siwezi nikazishika. Kumbukeni hiyo time nilikuwa na nini? Nilikuwa nafanya online writing, nilikuwa na tushughuli shughuli. So pesa zote zikikuja at the end of the day zote nazirudishanisha kwa account yangu. We, vile nilienda home nikasema hizo pesa, si gari niliona ni 1.3, 1.5, kuna za 1M. Nikasema sasa wacha nipumzike. Nilikaa karibu wiki 2. Si mnajua mtu akitaka kitu ako na tupesa anasikianga akiwashwa washwa. Nikajipea time, nikakaa wiki 2. Si unajua sasa mamangu alikuwa ameniinvestia kwa makuku, kwa mambuzi, kwa manini. Kaambia madhe, madhe, nikipatwa na shida nitakuwa nauza mbuzi, nauza kuku mpaka ziishe. Hizi pesa zenye ziko kwa account sishiki. Akaniambia ni sawa. Akaniambia hautapata shida nikiwa hapa in Jesus name. Kama ni mafi ndio tutakula. Kamwambia sawa. Nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili. Ai, wiki ya pili hata haikuisha manzi. Nikaanza kwenda, nikaita best yangu by the way, alikuwa ananikatia. Eish, mimi napotezanga chances mzuri sana. I wish ningeolewa tu na Mkamba. So huyo best yangu Alikuwa Mkamba. Yaani nikiwa high school guys, tukifunga hivi ye ama tukuje midterm, yeye ndio alikuwa ananigojea. Alikuwa ananigojea, yani ananipea mapesa. Eish. Nikirudi shule ananirudisha na gari. Eish. Sijui kwa nini nilipotezanga hiyo. Sasa hiyo chance ya my boyfriend nilipotezanga wakati ambao nilienda college. Eish. Kaenda nikapatana. Sasa unajua huyo alikuwa wa ushago, alikuwa anafanya kazi za ushago na mkula na mkula do. Sasa vile nilimaliza form 4 nikaenda college bana. Eish. Kapatana na tu handsome huku sasa nikaanza kumuonyesha madharau, akaniepa. Akaniblock, akabadilisha namba. Akasema ni sawa, but nilikuwa najua kwao mpaka madhe yake, babake walikuwa wananijua. So vile nilianza kutaka hiyo gari, mimi gari yenye nilikuwa nataka ilikuwa red wine. Nilikuwa nimesema, although sikuwa nimesema ni gari gani, bora niko na 1.3. Nikasema nataka gari ya red wine hata kama ni gani. We, wacha niwaambie. Ilibidi, unajua sasa mimi imagine mimi natumianga Google. Nikitaka kitu I don't consult people. Naendanga tu kwa Google. Nikaenda tena kwa Google. Nikaangalia best cars for a ladies to start with. Nikaona, nikaona, nikaona. Nikaangalia bei, nikaona, nikaona. Oh, nikasema wacha niende na best yangu. Gari yangu ni ya Japan, sio Germany. Sio hizo majamani, mashini yangu ni ya Japan, siwezi wadanganya, si mnaijua. So nikaendea huyo best yangu ni mechanic. We mechanic mwenye ako na do, si mechanic yani ni kama ni mtu mwenye ako juu kushinda mechanic. Sasa tukaenda tukanunua gari. Tulienda Kangundo Road tukatafuta gari tukakosa. Tukaenda sijui inaitwa aje, iko hapa Tao. Hii side ya hapa hill, sijui inaitwa aje hiyo yard, hizo mayard za huko. Ni Yaya Center ama ni Yaya Center? Kama ushaisikia hiyo, hebu niambie kama nimeitamka vizuri. Tukaenda Mombasa, mliniona Mombasa. Tukaenda Mombasa tukatafuta tukatafuta, sioni red wine. Tukarudi tena Kiambu tukatafuta tukatafuta. Saa hizo ni mimi namsimamia. But alikuwa ameniambia, nilikuwa nime Google tena how not to be conned while buying a car, nikaona usipeane cash, fanya transaction. So pesa zangu ziko kwa bank, lakini zenye natumia niliuza mbuzi zangu kadhaa na nilikuwa bado na mang'ombe. So natumia hizo pesa zikaisha, nikaenda nikauza ng'ombe. Saa hizo ni kutafuta peke yake, hatujapata nini, hatujaanza kubuy bado. We nikatafuta nikatafuta. Vile tulikuwa tunatafuta, tukapata gari Kiambu. So nikaanza kuona juu hakuna hiyo red wine na nimeitafuta sana, na hiyo red wine bado ni ya pesa mingi. Nikaambiwa nichukue PL Black. PL Black ni hizi mnaonanga zikitembea na akina Mheshimiwa Muesha, akina Ruto, akina Gachagua au watu. Hizo za hizo rangi sio black, PL Black ile ina shine, ina shine. Eish. So tukaenda. Tukaanza tena kutafuta, tukarudi Kangundo Road. Sasa natafuta PL Black, nimeachana na red wine. Tukatafuta. Kumbe wakati ambao unanunua gari, gari ya white huwezi unaweza tuseme ni Mazda CX-5 ni ya white, huwezi inunua vile unaweza inunua ikiwa ya red ama ikiwa ya black ama ikiwa ya PL black ama ikiwa ya gold ama ikiwa silver. Kumbe color pia ni pesa. So tukatafuta tukatafuta, eish, zenye nilikuwa napata my friend zinarudia 1.8, 1.5 na mi pesa yenye nimeshika ni 1.3. One, tuseme ilikuwa 1.4. Nikilipa ibaki kama sina hata zero kwa account. Hata I remember very well hizo pesa nilizitoa juu hatukupata gari hiyo same day. Iko kwa laptop hiyo picha. Nilienda nikatoa hizo pesa zangu zikiwa zote 1.3. Nikakuja nikajipiga picha, nikajipiga video, nikarudisha tena. Kumbe zinafanya transaction zinaendelea na kuisha we. Kasema acha zikae hapo kwa bank. So siku ya pili tukaenda, na ujue hizo niko na mechanic na ni mimi namlipia kila kitu, lunch unamlipa hiyo siku yenye mmespend mkitafuta gari. Eish, kutafuta gari my friend ni kama kutafuta nyumba we. So guys, mimi nilikuwa nataka Prado ama Harrier, eish, ama Mazda CX. Kaenda nikapata hizo magari ni za pesa mingi. Sasa nikasema nikadudu Mazda Demio ndio nilikuwa nataka. Kufika pale nikaona Mazda Demio inakaa vibaya. Tena haipatikani ile rangi. Yaani mimi nilikuwa specific kwa rangi. Nikasema kama sio red wine ni hiyo PL black. So unfortunately siku ya tatu tulipata gari nini pale Kiambu. Hata mpaka wa leo nakuanga na namba ya huyo jamaa. Hata nikitaka kufanya trade in naweza enda nifanye trade in. So tukaenda hapo Kiambu, akatupigia simu akatuambia tuendee gari, kuna kagari kamekuja leo na ni kazuri sana. So nikaenda na mekaniki wangu, tukaenda akafanya aka nini kila kitu. Hata si, ilikuwa 40 mileage. Juu ilikuwa haikukuwa locally used, ilikuwa ex Japan. Hey, manze nikasema Mungu wangu, Mungu amenitendea. Hey, gari ilikuwa tamu we. Kumbe ukinunua gari tena lazima ufanyiwe services. Eish. Na mimi sina pesa, sina hata kitu. Pesa imeisha. Saa hizo nimenunua gari na hata sijui kuendesha. Nimenunua gari na sijui kuendesha. So, nikiwa Saudi mlikuwa mnaona nilikuwa naendesha gari, lakini hizo ni za hii ni left handed ama ni right, whatever. But nilikuwa naendesha tu hapo hapo. So mimi nikaenda shule. Nilisomea AA. Kumbe mtu akiwa na hamu ya kitu anashikanga hivyo. My friend, hata wiki haikuisha. Nikajua kila kitu, nini za barabara zote. So huyo mwalimu nikamwambia nibookie exam. Akanibookia, akaniambia vile kule kunafanyangwa, vile NTSA kunaendanga kila kitu. So mimi kaenda nikafanya theory nikapita, nikafanya practical nikapita. So nikapewa interim. Nikaambiwa hiyo interim ndio nitachukua nini driving license nayo. Hiyo interim naeza drive nayo, haina shida, hakuna mtu atanishika. So nikashika interim yangu nikaenda niliendanga Machakos. Machakos ndio niliendanga kuapply my driving license. Smart driving license. Sasa after kuapply hata haikukaa mwezi. Nikaenda kuangalia nikapata ishatoka. Eish, nikafurahia. Nikaingia kwa barabara na hivyo ndo niliingia kwa barabara. So the aim of this story ni kukuambia wewe mwenye uko hapo Gulf, maybe unasema ulienda Gulf usomeshe watoto wako wamalize shule. Just put God. Like mimi naambianga wa Kenya, put God at the center of everything. Mungu ni kama kupanda kamaua. Wakati ambao unapanda maua na jua iende, sorry, na mvua iende upate hakuna mvua, ukikosa kumwagilia ako kamaua maji katakauka, si ndio? Si huwa kanakauka. Sasa kakikauka, si katakufa. The same na Mungu. Wakati ambao unataka kitu, lazima ukae ukikumbusha Mungu, ukikumbusha Mungu. Yaani ni kama kumwagilia hiyo maua umepanda, ama hiyo mahindi umepanda, ama kitu yeyote yenye umepanda. Unakaa ukimwagilia maji isikauke. Kaa ukikumbusha Mungu asisahau, asisahau. Maybe ulienda Gulf, unataka kukua na rentals houses zako. Keep working hard. Try as much as you can to achieve your dreams and to work on your dreams. Kuwa na discipline ya pesa. Like mimi sikukuwa na rafiki nikiwa Gulf. Watu wakiniitisha pesa, Wakiwa Kenya nilikuwa nawaambia kujeni nitawatafutia agent. Unaona mtu akikwambia, ai mimi nasikianga aki nikiogopa. Mimi hata ukiniambia unasikianga ukiogopa, sikukuwa na time ya kushinda kuargue na wewe. Na hata mimi saa hii hapa kwangu ukuje unitusi. Nitusi hapa kwa YouTube channel yangu, mimi nakupeanga Mungu na nyamaza. Eh? Yaani mimi sijui kubishana na mtu, sijui kama mnanielewa. So guys manze, kwa Wakamba tunasemanga etu ye yengai. Yaani guys, chenye unaombanga, omba utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Ndipo nasema omba, omba utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Unaona, before hata uende mbele za Mungu, upige magoti, uambie Mungu nataka hii na hii. Mungu anajuanga ni nini unataka. You only need to remind him. Baba yangu kumbuka, mimi nakuambia, hey, kumbuka wazazi wangu. Na kwa maombi usiwahi kuwa selfish. Unaombea watoto wako, ombea pia na watoto wenye wanashindanga nao wako. Kwa sababu huyo mtoto anashindanga na wako ndio atakuja ashike mtoto wako, waende waingie kwa kisima wote waingie tubuku. Kwa hivyo ni vizuri kuombea watoto wenye wanashinda na watoto wako. Ni vizuri kuombea mwenye anakuangalilia watoto. Ni vizuri kuombea walimu wenye wanakusomeshea watoto. Driver mwenye anabeba mtoto wako. So guys, allow me to end this video here. I will be updating you more on my life. Ndio muonange, muachange kuona kama life ni rahisi hivyo.